Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu, Whozu pamoja na Lola. Juma Lokole kamzungumzia pia na Tunda. Sasa kitu ambacho Juma Lokole bwana kakifanya ni kwamba baada ya kuona ile video ya Wema Sepetu akiwa kitandani na Lola, lakini pia Whozu yuko pale kwa pembeni, amekuja na kuposti hiyo video alafu na kuandika hapo ujumbe mzito kweli kweli. Lakini pia hakukomea tu hapo. Juma Lokole pia akamfuata Tunda DM, akamfuata Tunda DM na kumtumia hapa ki message akimwambia kwamba yani wewe hujaona Lola huko kwa Wema Sepetu au unataka kutumalizia bando wa Mbeya. Anasema kwamba mwachie Wema, wanapendezana kweli na Lola. Anasema jibu na wewe kidogo wa Mbeya, tutakufa kwa vihoro. Anasema we mama gani wewe, akaweka emoji ya kulia. Unaona bwana. So hii ni DM ambayo okay, si Juma Lokole ambaye ameituma, lakini ni mashabiki. Juma Lokole amekuja hapa na kusema kwamba jamani, Tunda amefuatwa huko DM na watu wameanza kumwambia kuhusiana na Lola kuonekana yuko kwa Wema Sepetu. Lakini pia Juma Lokole amekuja na kuposti hiyo video na kusema kwamba Tunda njoo mama njoo, uko wapi wewe, usikubali. Anasema kwamba ila Tunda bwana angemwachia tu Wema Sepetu huyo mtoto, wanapendezana sana. Akaja akasema na Wema jinsi anavyopenda watoto kutoka anti mpaka mama mkubwa. Akaja akasema kwamba mimi Wema na mpiga bao moja anapata mtoto, nasema ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba kutoka anti mpaka kuwa mama mkubwa sio mchezo. Inshallah Wema atapata wake 2025, tuseme inshallah. Huyu akaja akasema inshallah kama kuna mwingine anamuombea chimama mtoto tulike hapa. Yakaja akasema big up kwa Tunda kuwa matured enough. Moving on ni kuruhusu mtoto na kuruhusu mtoto apate malezi ya baba pia. Lakini big up pia kwa Wema Sepetu kwa kupenda boga na ua lake. All in all big up Whozu. Anasema Wema ni gift na Tunda ni baby mama na atabaki kuwa hivyo. Anasema kwamba priority ni mwanao afurahi. Yakaja akasema kwamba unaniuzi unavyombusu mtoto wa watu na domo lako hilo Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba huyo mtoto atapendwa na Wema Sepetu, atamspoil yani, kwa hilo wala hata hamna shida kabisa. Kama anampenda Manunu, kila mtu kila kitu anampa itakuwa Lola. Anasema kwamba huyo mtoto atapendwa mpaka basi. Yakaja akasema na mimi ndo nashangaa watu wanasema Tunda atajisikiaje? Kwa nini mtoto yupo uchi? Hapana, ni mchafu, hapana. Anasema kwamba sasa kukaa kwa Wema Sepetu kuna ubaya gani? Okay, lakini ameonyesha kwamba kwani mtoto yuko uchi? Kwani mtoto ni mchafu? Kwani kukaa kwa Wema kuna ubaya gani? Huyo akaja akasema kwani Tunda alikwambia kuwa akashindwa kulea? Hebu we koma. Anasema kwamba achana na Wachaga bwabu we. Kwa sasa kwa nilipoona hii video kwa mara ya kwanza maswali mengi yamenijia kichwani. Je, Tunda karuhusu hili lifanyike? Kama hajaruhusu, Wema Sepetu ujasiri wa kuposti kautolea wapi? Na huko aliko Tunda yupo katika hali gani? Na Chibaba mwenyewe ana neno gani la kusema kuhusiana na hili? Nilijiuliza maswali mengi sana. Yakaja akasema Juma Lokole wacha upumbavu basi. Anasema kwamba huo uchochezi huo na uchonganishi, kwani kuna ubaya gani Wema kuwa na huyo mtoto? Yakaja akasema what if Tunda kaacha mtoto kwa Wema Sepetu na wako vizuri tu. Anasema tuache kukuza mambo jamani. He? Anasema Tunda mzungu, Wema mzungu, Whozu mzungu, Lola mzungu, hebu mje mtakuja umbuka bure. Anasema huyo mtoto yupo sana na Wema Sepetu, ni vile tu hapostigi. Huyu mwingine pia anasema Wema inaonekana eti anafanya mapenzi sana na Whozu. Huyu akaja akasema kuna mtu anaweza weka comment, inabidi tu uende kwenye profile yake, ukishamcheki ndio utajua yeye na comment yake, mbona sawa tu, hafai hata kulaumiwa. Kama huyu anajiita mwana kondoo, kweli ni kondoo. Akaja akasema sema Mungu Bwana nijalie moyo, sema Mungu nijalie moyo wa Tunda.
Sasa kwamba mwenzio bado anaitaka kidimbwi, wivu atautoa wapi? Kwamba bwana Tunda bado anataka sehemu za starehe, kula bata na nini, wivu atautoa wapi? Pia akaja akasema ngoja nikwambie, kwa moyo wa Wema na watoto ni kwamba Tunda anafurahi mno. Wema anapenda watoto kutoka moyoni na nimefurahi kuona Tunda yupo huru kuwapa mtoto. Kwa sasa kwamba sasa huyo Whozu laraji gani huo? Anyway, mimi sichoki kukuombea one day na wewe uje kuitwa mama. Yakaja akasema Tunda akiona hii video atanuna hadi mashavu yachanike. Alafu liuhozu madai linakoroma tu hapo nyuma. Yakaja akasema sio kwa ubaya, ila hapa Wema Sepetu umekosea, stop that. Huwezi posti mtoto wa mwenzio hata kama huna ugomvi na mama yake. Anasema kwamba wacha baba yake awaposti akipenda, but sio wewe my dear. Ukijazaa utaelewa na maanisha nini. Anasema upendo wako uishie uko kwako, usilete mitandaoni. Yakaja akasema wacha kurudisha dunia miaka 3 iliyopita wewe. Anasema wazungu hawakukosea walivyosema Afrika yuko nyuma miaka 3 sababu ya uhaba wa akili kufikiria. Familia inasonga mbele, wewe unataka waishi 300 kwamba 300 back. Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, lakini si miaka 3, miaka 300 nyuma iliyopita. Okay, sawa. Pia akaja akasema kwamba ila wasanii ila Waswahili bwana, hebu jaribuni kufikiria sana alichozungumza, ukimchukia pia mtasema. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie, eti nimefurahi kuona Tunda yupo huru kumpa mtoto Wema Sepetu, mpaka chozi limenitoka. Popote ulipo Tunda, pokea maua yako, you are a lady and a half Tunda, na utabarikiwa zaidi na zaidi. Anasema happy Father's Day Whozu, hakika kwa hili la kumpa Wema Sepetu binti yako umenifurahisha mno, mdumu katika penzi lenu inshallah. Yakaja akasema kwamba kazai wa kwako anasema kwamba utajua mama yake anajisikiaje, kazai wako wamposti hivyo ndo utaelewa inauma kiasi gani. Wema Sepetu nakwambia kazai wa kwako